MaGenZ, MaGenZ. Nilikuja hapa nikawaambia kuna watu wa kuchezea. Bishop Mwai si mtu wa kuchezea. Na niliwaambia hivyo mkaona kama naongea vibaya, mkanitukana, mkaniita matusi mabaya. Sasa ona, mlikuwa mmesema Occupy Jesus Winner, mumeoccupy wapi? Mumeoccupy wapi? Barabara. Barabara. Sasa barabara imewapea pesa. Barabara imewapatia pesa. Nyinyi mtafute sera ya kung'oa William Ruto. Sera si matusi. Sera si kutukana wachungaji. Sera si kusema occupy. Una occupy nini? Hiyo jina occupy muondoe. Kama mnataka kutomboa, ondoeni hiyo jina mnatumia hapo ati occupy. Occupy what? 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 Mlikuwa ati mnasema ati tunaendea, mnaenda kusalimia bishop. Mmemsalimia. Mmemsalimia. Kujeni mnitukane tena. Najua umezoea kunitukana. GenZ. Oi, leo umeona.
Umeshinda kuoccupy, si ndio? Niliwaambia pale Jesus Winners si pa kuchezea. Pale Mungu sio kuchezea, pale madhabahu sio kuchezea. Umeshinda kuoccupy. Ogopa Mungu wa Jesus Winners Ministry. Hapo Mungu ni ukweli.
I thought Pastor Mwai's God is the God of protection. What's the use of the GSU? Real question. Me, real question.
Watu wa Jesus Winners Ministry, kwani what Bible are you guys reading? Which Christianity are you pretending to practice? Because you're not practicing it. But which one are you pretending to practice? Which gospel are you reading? Because are you reading the same gospel that is in the Bible? Because you guys, the language you are using, the vulgar language you are using. Hadi niko sure pastor wenu alikuwa anaangalia comments zenu ako like, wa sasa mnachoma. Anyway, back to the Bible that you guys are reading. Are you reading the same Bible yenye imecondemn corruption? Are you reading the same Bible yenye Jesus said, love your neighbor as you love yourself? Because that language you are using, it's not of love, that is of hatred. Sawa. And are you reading the same Bible yenye inasema, if you stand and watch someone do corruption, take away from the poor, you are no good than them. You are as corrupt as they are. You want us to stand back and watch Ruto do corruption, take away from the poor, and us not to say anything? But the Bible has condemned that. If I keep quiet and I watch him loot and do corruption, the Bible says I'm no different than he is. Kwani what Bible are you guys reading? There is no Bible that can tell you to. Mnatusiana hadi kuna kasichana kingine hapa hivi kadogo kenye kajui mbele wala nyuma. Yani even her frontal lobe ya brain haija develop, because I'm pretty sure she's in her early 20s. Kamekuja kutuambia, you see, are we going to watch people as they threaten our church? Hii church yenu. Kwani church yenye imejengwa na Yesu inaweza bomolewa na watu? Kwani mko so scared about it? Anyway, they occupied yesterday. Jana, youth wali occupy. Imagine kuna watu walikuwa wanashikiwa na polisi ndani ya church. What kind of a disgrace of a church is that? Mko kwa manini, kwa macults, mko kwa macults mingi. Hadi kuna niliona msee mwingine akisema, I would die kwa hii madhabahu. Unakufa juu ya nini? Ukiprotect pastor. But Jesus already died for you. Why would you need to die for someone else? Kwani Mungu hajamkufia huyo? Kwani Jesus hajamkufia huyo? Hiyo church ndio ilinionyesha. Unaona hiyo church na church ya Owuor, hao watu wenye wako brainwashed to the core. Hiyo ndio ilimenionyesha that enyewe this is the right time for Jesus to come and stand. And he's doing that. Na mtakuwa shocked na those fake prophets nyinyi.
Wanasiasa, mnajua mumetuzoea sana sisi. Tumeishi tukiwapigia sana kura tukiwa wazazi wa watoto wa saa hii. Mpaka sasa wanaonaga tukitoka huko kupiga kura, either tukuje na kofia ama tukuje na shuka yenye mumetupea ama t-shirt.
Ama shilingi mia ngapi? 200. Sasa saa hii hawa watoto wameona mumetudanganya sana. Tumepiga kura, tumepiga kura sisi kama wazazi, hawaoni mabadiliko yote. Sasa wamechukua majukumu. Raundi hii sisi hatupigi, hao ndio watapiga. Kama mutafanya kazi yenye inastahili, hao watoto watawakula nyinyi. Mumeona venye baba amefanyiwa Kisii. Mumeona venye, imagine baba akifanyiwa hivyo Kisii. Siasa ya Kenya imeanza kuleta mkondo tofauti. Siasa ya Kenya inabadilika. Hawa watoto sahii wamesoma, hawa watoto wanajua sheria. Sio sisi mlikuwa mnatudanganyaga na 200. Hawa wadanganyiki, itabidi mfanye kazi yenye inastahili.
Msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Yes. Hatusemi, sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo, lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. There is a big controversy in our nation about giving in our churches and about building sanctuaries in the Republic of Kenya. For the avoidance of doubt, because the pushback from the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya, I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya.
Jesus Winners Ministry kũrĩa Roysambu, ciana ciaitire thakame mwaka wahĩtũkire.
We, nimetoka kwa hiyo video ya elimu na the arrogance, the ignorance and the arrogance kwa hiyo vile watu ni wa kanisa lakini vile wanaongea hapo mpaka unashangaa kai. Woi. We uliumbwa na Mungu na kanisa ni roho yako. Ndio kwa maana Mungu aliumba kila kitu yote, lakini hakuumba kanisa. Si angeumba kanisa ama angejenga kanisa? Kanisa ni binadamu, nyinyi mshikane hivyo, kanisa ni nyinyi, kanisa si jengo. Ya Mungu alikuwa mjinga akiumba kila kitu na anajua hii ni kanisa, mimi akaamua mimi niwacha nilalange nje, eh? Akakataa kuumba kanisa kwa nini? Juu kanisa ni wewe binafsi, kanisa ni roho yenyu. Mkishikana hivyo ni kanisa, si nyumba na si jengo. Ti mnakuja kutetea hapa mtu, do not touch the anointed. Si wache atetewe na Mungu, kwani nyinyi ndo mlimuanoint? Si mwache Mungu amtetee. Kama anafanya kitu right, Mungu atamtetea. Kama anafanya vitu wrong, the same, people will talk. People will talk. Watu watakashifu. Anyway, mkae mkijua kanisa ni roho zenyu. Kanisa si jengo ama kinyumba kimejengwa. Na siku hizi makanisa zimekuwa ni biashara. Ni biashara mtupu. Scam tupu. Kuna kitu. Nyinyi ni wale muliacha Mungu mkafuata kanisa. Na mimi hapa ni ule niliacha kanisa nikafuata Mungu. Well, you need to wake up. Nonsense.